Ya Yanga dhidi ya Azam imemalizika hapa kwa Mkapa na Yanga wameshindwa kupanda kileleni. Niko na Ali Kamwe, mchambuzi hodari sana hapa nchini Tanzania. Bro, inakuwaje?
Shwari ndugu yangu.
Umeutazama mpira dakika 90. Unadhani Yanga alikuwa sehemu gani?
Hii mechi ukiangalia, of course Yanga walicheza katika jitihada ambazo wako nazo. Wako na mwalimu mpya, amekaa na muda mfupi sana na timu kambini. Kitu pekee ambacho umekiona amekiingiza leo ni kuongeza ari ya timu, kurudisha confidence kwa baadhi ya wachezaji. Angalau leo Yanga imecheza kwenye tempo ya juu kidogo, wachezaji walikuwa wanajiamini. Lakini kiufundi bado hakuna mengi ambayo ameingiza kwenye timu. Lakini kwa Azam walikuwa na mechi nzuri kwa maana ya kuweza kuihimili Yanga katikati ya kiwanja na kujaribu kuisukuma kwenye kuishambulia. Lakini tofauti pekee ambayo unaiona leo na somo pekee ambalo pengine viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanaweza kulichukua kwenye mchezo huu ni kutafuta class ya wachezaji. Ile quality player kuna wakati inakuwa inaweza kusaidia kuamua mechi. Prince Dube hakuwa na mechi nzuri sana kwa maana ya ushindani ambao alikuwa anapewa na Abdalla Shaib Ninja, lakini angalia quality yake, angalia class yake. Kila muda alikuwa anajaribu kuisukuma safu ya ulinzi ya Yanga akijaribu kutafuta makosa yao na kuweza kuyatumia. Kwa hiyo ameprove kwamba kuna siku timu inaweza ikawa haichezi vizuri, lakini quality ya mchezaji mmoja, ile class ambayo yuko nayo ikaweza kusaidia kupata alama tatu. Kwa hiyo hicho kitu kwa Yanga hawakuwa nacho kwenye safu yao ya ushambuliaji. Michael Sarpong, Yacouba Songne hawakuwa watu ambao wana ile class au wana individual quality ambayo ingeweza kuisaidia Yanga kipindi ambacho ina struggle kwenye kiwanja.
Unazungumziaje kiwango cha Saido Ntibazonkiza today?
Ya, alikuwa na kiwango kizuri, alikuwa na kiwango kizuri japo shabaha yake haikuwa nzuri sana kwa siku ya leo. Pengine ndio hiyo pressure nilikuwa nimekwambia, mwalimu mpya, wachezaji wanajaribu kuingia kwenye timu kuonyesha kwamba wanataka kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini alikuwa katika kiwango chake cha kawaida cha siku zote, hakuwa katika ile top form ambayo anaweza kuwa nayo siku zote. Leo alichokosa sana leo ni shabaha. Mipira yake mingi ambayo aliipiga ilikuwa inakwenda off target na sio on target.
Baada ya kupoteza alama tatu leo wakiwa nyumbani, unadhani Yanga pia katika kutafuta nafasi ya ubingwa msimu huu bado ipo tena?
Yes, kimahesabu huwezi kusema mbio za ubingwa zimemalizika. Football bado inaruhusu namba watu wapige hesabu kwa maana ya kuangalia michezo iliyobakia na idadi ya point ambayo timu inaweza kupata. Kwa hiyo kimahesabu bado Yanga yupo kwenye race. Lakini kwenye uhalisia unaangalia performance ya Yanga, lakini pia unaangalia na Simba ambaye ndio anashindana na Yanga kwenye ubingwa. You will see kwamba unaanza kuona Simba wana hiyo effort kuanzia nje mpaka ndani ya kiwanja.
Okay, Kamwe, kitu kimoja tu nataka uambie sasa hivi watazamaji. Mara nyingi sana wachambuzi wengi sana walikuwa wanawatabilia makocha wakiwa wanakuja katika timu zao mpya. Utabiri wako kwa kocha huyu mpya, unadhani atadumu kweli?
Mimi sio mganga wa kienyeji kaka, siwezi kufanya kazi ya kutabiri mtu anadumu au hadumu bwana.
Kwa tathmini yako tu, kwa mechi ambazo kocha Nasreddine Nabi amezishuhudia zinatosha kumfanya leo aongoze kikosi na kumaliza mchezo huu kwa kupata matokeo mabovu kwao?
Mechi zinatosha, lakini ambacho mi nafikiri viongozi na mashabiki wa Yanga ambacho wanatakiwa ukichukua kwa mwalimu Nabi ni kumwacha huu muda ambako ligi inaelekea mwisho. Kama mwalimu akiwa amekaa kwenye bench pale, yako mambo mengi anaweza kuobserve yakaja kumsaidia wakati wa dirisha la usajili. Ingekuwa ni jambo la ajabu mwalimu aje kwenye timu, ligi imeshamalizika, haioni timu ambayo angeweza kuiboresha. Lakini kuwahi mwalimu michezo takriban bado 8 9 itamsaidia na yeye mwalimu kujua hapa kuanzia kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri mwalimu kuja kwenye timu mapema, kukaa kwenye bench, kujua wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi, kuwajua kwenye mechi, kujua high na low ya kila mtu, and then ikifika mwisho wa msimu ripoti yake inaweza kuwa na faida sana kuliko kama ingeweza ripoti muda ambao mwalimu alikuwa hajafika.
Watu wanazungumza kiwango cha mwalimu George Lwandamina. Unafahamu tayari alishakaa katika timu ya wananchi na sasa hivi yupo Azam. Pengine ni kuwafahamu vizuri wananchi na mbinu zao za kushambulia na kuweza kuwafunga leo.
Kwa leo yani huwezi kusema kwamba Azam walikuwa na ubora sana kwenye mbinu, maana nimekwambia hata bao lao walofunga limetokana na individual brilliance ya mchezaji mmoja Prince Dube ambaye kwenye kikosi chao. Mwalimu George ukiangalia hapa katikati amekuwa na high na low, timu yake imekuwa na performance inapanda, kuna siku inashuka, lakini current kwenye michezo kama minne hapa karibuni amekuwa na mwendelezo mzuri wa kushinda. Kwa hiyo ukiingia kwenye mechi kubwa kama hii, timu ikiwa na confidence, winning mentality ipo, ni rahisi pia kwa mwalimu kupata matokeo. Sioni kama kuna faida ambayo ameipata kwa kufanya kazi Yanga. Of course wachezaji wengi ambao wako kwenye kikosi cha Yanga asilimia 90 mpaka 95 hakufanya nao kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba amejua, kwa maana ya kujua baadhi ya wachezaji ubora wao na kila kitu. Ni game tu imetokea na wao wana faida ya kuwa na Prince Dube, mtu ambaye kwenye kikosi cha Yanga amekosekana.
Kabisa, pengine mabadiliko ambayo yamefanywa na Yanga yameweza kuzalisha nini pale?
Mabadiliko ya wachezaji kwa maana. Yes, ukiangalia mechi ilivyokuwa inachezwa kipindi cha kwanza palikuwa na vita nzuri sana katikati ya kiwanja kwa maana ya ile battle ya Mukoko against Muda na Bryson. Lakini ulikuwa unaona kuna wakati Yanga ilikuwa ina press na mtu mmoja tu, alikuwa peke yake Mukoko anakaba, watu wengine wote walikuwa hawana hayo mapafu ya kuweza kusukuma mpira. Kwa hiyo second half kuja kwa Faisal, at least timu ikawa ina balance katikati ya kiwanja, ikawa inacheza vizuri kwenye transition mbili, ikawasaidia Yanga at least kuanza kusukuma mashambulizi. Kitu ambacho kilikosekana kwa Yanga na nakisisitiza ni kile ambacho Azam wanacho. Wakati Yanga wanafika kwenye box la Azam, hawakuwa na mtu mmoja ambaye anaweza kuichukua timu na akafanya maamuzi. Lakini Azam walipokuwa wanafika kwenye lango la Yanga walikuwa naye Prince Dube. Hapa Yanga inabidi watoe credit kubwa sana kwa Abdalla Shaib. Amefanya kazi kubwa sana ya kumhimili Prince Dube kwenye movement zake asiwe anaingia kwenye box. Lakini kama angekuwa naye kiwango chake kipo chini leo, pengine Azam wangeweza kufunga magoli mengi zaidi hata goli moja ambao wamepata.
Man of the match?
Prince Dube.
Kuchukua makombe yote. Tulianza na Mapinduzi, tutafuata FA, tutakuja ligi kuu. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunasema tutachukua. Yaani FA tunachukua na ila ligi tunachukua. Japokuwa huwezi kuamini nikikwambia kulingana labda na gap lilivyo. Ila mimi naamini hakuna atakayeshinda game zote. Sisi tumejipanga kwa ajili ya FA, tumejipanga kwa ajili ya ligi, japokuwa ligi ni ngumu sana kama unavyoweza kuona wewe. Ila FA tunachukua, ajiandae Prison. Sisi tutakwenda kumfunga kule kule.
Wanasema ukitaka ili ushinde taji la ligi kuu lazima mfunge Giant. Leo umeshindwa kupata alama tatu tena ukiwa nyumbani. Unadhani kuna nafasi tena hapa?
Mimi nilimfunga kwake naye amenifunga kwangu. Kwa hiyo hapo tu mimi nimechukua pointi 3, yeye kachukua pointi 3. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kachukua pointi zote. Kwa hiyo sisi tumegawana pointi na Azam. Kwa hiyo tunasema mechi zinaendelea na sisi tutakuwa mabingwa tu. Hakuna mtu akutuzuia sisi kwenda kuchukua ubingwa. Kama nilivyoweza kusema, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga sio bingwa msimu, kwa sababu tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa. Sioni tatizo la sisi kuto kuchukua ubingwa msimu huu.
Kimehesabu nyinyi mmewazidi Simba michezo. Wewe unadhani sasa hivi kwa gepo ambao ulipo sasa hivi Simba wako chini zaidi yenu nyinyi. Nyinyi mna michezo mingi. Simba akishinda mechi zake, wewe unakuwa bingwa wapi mzee?
Hawezi kushinda zote. Wewe umejuaje kama atashinda mechi zote? Unajua usimtengenezee mtu mazingira ya kushinda. Acheze mechi zake ili tuone naye atafungwa katika hizo mechi unazosema wewe. Hakuna anayejua kama Simba atashinda mechi zake zote. Mimi naamini kabisa Yanga tuko vizuri.
Gemu ya mwezi ujao utachukua pointi 3 kwa mnyama.
Mimi namuomba tu Mama Samia Hassan Suluhu aje kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa ashuhudie game ya Simba na Yanga. Nafikiri akishafika siwezi kumwambia nini kitatokea, ila aje, atakuja kuona wananchi wanavyofanya. Tunamkaribisha Mama Samia.
Lazima tobolewe tundu.
Kuchukua makombe yote. Tulianza na Mapinduzi, tutafuata FA, tutakuja ligi kuu. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunasema tutachukua. Yaani FA tunachukua na ila ligi tunachukua. Japokuwa huwezi kuamini nikikwambia kulingana labda na gap lilivyo. Ila mimi naamini hakuna atakayeshinda game zote. Sisi tumejipanga kwa ajili ya FA, tumejipanga kwa ajili ya ligi, japokuwa ligi ni ngumu sana kama unavyoweza kuona wewe.